Polisi wa Bungoma wakishirikiana na maafisa wa huduma ya ukaguzi wa afya ya mimea Kenya KEPHIS wamekamata zaidi ya tani 80 za mbolea na mbegu ya mahindi na maharage zilizokuwa zimeharibika zikiuzwa kaunti hiyo. Kwa mujibu wa ripoti ya idara ya upelelezi wa jinai DCI, kikosi hicho kilichukua hatua baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wakazi waliokuwa na wasiwasi. Katika operesheni hiyo walikamata Hilary Wafula akiwa na magunia 124 ya mbegu za mahindi na maharage zilizokuwa tayari zimetolewa sokoni na kuwekwa alama ya kuharibiwa. Operesheni hiyo pia ilipanuliwa hadi Kakamega ambako maafisa hao waliwakamata washukiwa wengine watatu wakiwa na karibu tani 100 za mbolea na mbegu hizo zilizoharibika. Washukiwa hao walifikishwa katika kituo cha polisi cha Bungoma pamoja na bidhaa zilizokuwa nao kwa uchunguzi zaidi kubaini bidhaa hizo zilivyopenya sokoni.